Yes, ukikosa bega la kuegemea usisahau kuna sakafu ya kupiga goti kwa ajili ya kumwomba Mungu wangu. Langu jina ni Saidi Tuntu, moyo wangu uko nyete nyete kweli kweli kupata wasa mwingine ya kukutana na engine ya football. Hapa namzungumzia Godlisten MURO. E bwana MURO, uko sawa sawa?
Bwana, niko sawa sawa injini ya hosting za sports kwa sababu bwana una miezi kama mingapi hivi?
Mm. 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 Ah, siku kidogo bwana Mwalimu MURO.
Hii ni kuwathibitishia watazamaji wa JM News TV kwamba JM News ni dude likubwa, kana kwamba Tuntu hakuwepo, ni kama JM News ilimpa fedha nyingi ya kwenda vacation, na fedha hiyo huwezi amini
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ilikuwa tunashangilia ubingwa wa Viewers wa Arsenal.
wa view.
Ndio maana wa Arsenal. Viewers.
Sasa tuna ligi mzee, na parades tumefanya baada ya nyie kuendelea kushangilia PSG.
Mm. Mm.
Sasa wewe kama huwezi kuishangilia mani,
So, I say kuna wakati kama sura yako ilikosa nuru hivi.
mimi sura yangu ilikuwa na nuru.
Na bahati nzuri ile mpira tuliangalia wote.
Mimi nikwambie tu, moja ya fainali za aibu, Inter alifungwa 5-0 na PSG.
Eh? Ndio.
Dakika 90 tu shughuli iliisha 5-0.
Mm. Ndio.
Arsenal kampeleka PSG 1-1 na penalty tumenyimwa za kutosha tu.
Mm. Natafuta namna ya kuondoka kwenye msako huo.
Sasa first half tumepata kona, refa amemaliza mpira tukiwa kwenye kona. Na unajua Arsenal bora umpe penalty sio kona.
Mm.
Tumenyimwa kona first half.
Mm.
Dakika ya mwisho tumenyimwa penalty ya Madueke.
Mm. Kuna watu walikuwa wananiambia kwamba Arsenal wamepaki basi kuanzia saa 1 mpaka saa 4. Hata hiyo njia ya Morogoro kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro haipo hivyo.
Na nikukumbushe tu, Jose Mourinho amesifika duniani akichukua Champions League na Porto, Champions League na Inter, Conference na Roma, Europa na Manchester United.
Mm. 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 Mm.
Sifa yake kubwa ndio ilikuwa hiyo mzee.
Bwana tu wape kongole PSG alafu turudi kibongo bongo zaidi hapa mjini.
Arsenal nao wape bana kwa kutembeza kombe lao na paredi ya watu milioni 1.5.
Mm.
Kwani amwape Arsenal kongole?
Okay, mashabiki wa Arsenal hongereni bwana. Ndio hivyo mambo haikuwa riziki.
Kinyonge.
Bwana mjini kuna mambo mengi kweli kweli. Moja kati ya hayo mambo mengi ni kuhusu Fiston Kalala Mayele. Mm.
Kwamba?
Ah, wapo wanaosema bwana Mayele anatoa tena bongo.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Mm.
Pyramids waliishia hatua gani msimu wa kombe la ya Champions League?
Alikuwa na robo.
Si robo. Wakatolewa na FAR Rabat.
Mm.
Kwenye ligi wamemaliza nafasi ya pili.
Mm.
Mbona sioni kama Mayele ana story yoyote?
Mayele ana story yoyote? Bwana, story sasa hivi hiyo Mayele ndio ipo mjini. Wapo wengine wanasema bwana Mayele muda wowote anatua mguu pale Msimbazi. Wanayanga wanakuambia hapana, Mayele kama ataondoka pale Pyramid, huyu moja kwa moja Jangwani. Tena wanataka wafumue wanayanga, wanasema wanataka wabadilishe baadhi ya wachezaji kama 6 hivi konki kweli kweli. Akasema lazima nikuite Mwalimu MURO hapo tumchakate na kumpepeta kweli kweli.
Wanafunga.
Fiston Kalala Mayele, je, ni yule ambaye aliondoka hapa Tanzania ndo yule au kuna kitu kimeongezeka bwana? Na kama ikitokea atatua kama ni Yanga au Simba, kuna namna anaweza kwenda kuongeza kitu kwenye vikosi hivi vyote viwili.
Yes, kwanza of course hata mimi kwangu naona kama ni taarifa ya surprise.
Ndio.
Japokuwa nyie watu wa habari bwana huwa na wakubali kwenye penyenye, kwenye investigation ile ya chini kwa chini, kwa sababu Fiston Kalala ni mchezaji ambaye ligi pekee ambayo ilimtengeneza na kuwa bora ni ligi yetu ya NBC.
Mm. Mm. Ndio.
Sababu akiwa na AS Vita Club hakuwahi kuwa Mayele ambaye ana thamani hiyo.
Kuna watu wanasema Mayele kuja Bongo alichelewa.
Kwa sababu AS Vita Club yenyewe ile ya Ibenge ndio ilikuwa ya mwisho ya mwisho sana kwenye zama za kupambana, na waliishia makundi.
Mm.
Simba akafuzu na Ahali, AS Vita na El Merreikh wakaishia makundi.
Mm.
Mayele anasimama juu, kushoto kwake Makabi Lilepo, kulia kwake Amede Masasi, anazemanga Soze, akina Erne Luzo Lonsita, Juma Shabani na kadhalika. Kwa hiyo kwa ligi yetu tunaweza tukasema miongoni mwa wachezaji walioondoka kwenye wakatengeneza thamani ya juu baada ya kuondoka, wako wachache ambao waliwahi kuondoka kwetu alafu wakaenda kutengeneza thamani ya juu kupita kiasi huko walipokwenda.
Mm. Mm.
Mfano Yanga walishawahi kumtengeneza Shabani Nonda ama Nonda Shabani miaka ya kina Jembe Ulaya, akasafiri Afrika Kusini, baadaye Ulaya, cheza mpaka finali ya UEFA.
Ndio. Mm. Aliwaka kweli kweli.
Alikuwa na Monaco 2004, alifungwa na Mourinho Porto.
Ndio.
Msuva aliwahi kutengeneza thamani Yanga kwenda Difaa, baadaye Wydad. Lakini Simba wamewahi kutengeneza thamani kubwa sana kupitia Mbwana Samatta. Alivyotoka pale, ya hakuwahi kurudi nyuma.
Bwana Ali Samatta.
Simba, Mazembe, Mazembe Genk, Genk Villa, Villa sijui Royal Antwerp, Royal Antwerp Fenerbahce, Fenerbahce akaenda zake Ugiriki, Ugiriki leo hii yuko France Le Havre.
Na watu wanamwangalia kama kioo bwana, vijana wengi wakiangalia football wanamwangalia kwanza Mbwana Samatta, bwana tufanye nini?
Yes. Yani ile Ugiriki ni PAOK Thessaloniki. Kwa hiyo nafikiri ni wachache. Sasa miaka hivi karibuni inawezekana hakuna mtu aliyetengeneza standard ya juu kama Mayele, sababu ametoka Yanga kama top scorer wa michuano ya kombe la shirikisho na medali ya mshindi wa pili ya kombe la shirikisho 2023, 22-23.
Ndio. Ndio.
Lakini performance aliyokuwa nao Pyramids kwenye msimu wake wa pili ndio ilikuwa babu kubwa, superb.
Superb kweli kweli.
Chini ya kocha Krunoslav Juricic walishinda ubingwa wa Champions League dhidi ya Mamelodi ya kocha huyu huyu aliyewapa juzi ubingwa Miguel Cardoso, na akawa top scorer wa michuano mabao 6. Na alivyokuwa Yanga alikuwa top scorer wa michuano mabao 6 akimzidi Ranga Chivaviro. Kwa hiyo nafikiri ile thamani ilimfanya Mayele aingie kwenye speculations, kwenye za chini chini, hasa akihusishwa na National Ahli. Kwa hiyo ikitokea meneja wa mchezaji, wewe Tuntu ni meneja wangu na mimi naanza kuhusishwa na daraja la kina Ahli, maanake hapo Mamelodi wanaingia daraja hilo, Esperance Sportive de Tunis anaingia daraja hilo, Wydad Athletic Club anaingia daraja hilo na kadhalika, wakiwemo kina Zamalek.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo daraja la Mayele lilikuwa linasoma pale Champions League bao 6, kwenye ligi alimaliza bao 8 msimu ule wa 24-25. This season pamoja na Pyramids kuishia nafasi ya pili wame maintain, pamoja na Pyramids kutolewa hatua robo finali, manake wameshuka, bingwa mtetezi ubingwa umeondoka, lakini hakuwa na performance nzuri kwa msimu huu, sababu kwenye ligi mpaka ligi inaisha amemaliza akiwa na mabao 5 tu, tofauti na 8 aliyopata last season.
Ndio. Robo finali. Sio Mayele tuliyomzoea.
Sio Mayele aliyozoeleka. Wakati Champions League alimaliza na mabao 6, this time amefunga bao moja tu kuanzia hatua ya makundi. Unaweza ukaona kuna daraja kidogo msimu huu grafu imedrop. Sasa basi kuna klasi na kuna form. Inawezekana form ya Mayele ya msimu huu haikuwa bora, lakini klasi yake inabakia kuwa ni klasi A ya Afrika kwa washambuliaji. Mtu ambaye ameshawahi kuwa top scorer kwenye shirikisho, baadaye akawa top scorer kwenye Champions League, mtu ambaye kacheza fainali mbili na vilabu viwili vyenye hadhi mbili tofauti, akiwa na Yanga shirikisho, Pyramids na akabeba. Ah, my friend, hiyo ni ameseti daraja.
Sio mchezaji wa maskhara maskhara hata kidogo.
Ameseti daraja, sio form tena. Form ndio itakuwa inabadilika leo kidogo, ah bwanangu msimu huu kidogo haukuwa mzuri. Lakini ameseti form yake ambayo alikuwa nayo kwa muda mrefu ikatengeneza daraja zuri. Kwa hiyo sasa whether atahusishwa vipi na vilabu vyetu, hasa ambavyo mimi umetoka kunipa muongozo hapa kwamba Simba Sponga design kama wanaona bwana mbona pale kuna chance kweli, tutaendelea kwa kumtegemea mwalimu Selemani Abdallah mwalimu, hatuna Mukwala, hatuna Ateba, hatuna namna.
Ndio. Ndio. Na nikwambie tu hizi timu wamesema msimu huu wanataka kufanya ujasusi kweli kweli. Wamechoka kusalia hapa kwenye robo, wamechoka kufikia kwenye hatua makundi, wamechoka. Sasa hatua
Au kufika finali ya shirikisho afu hawabebi.
wamechoka, hawabebi, wamechoka.
Yes.
Sasa hivi wanahitaji kupata wachezaji wenye hadhi ya Mayele na kuelekea juu huko.
Of course kwa sababu walishai kuwa naye, lakini daraja limebadilika.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Daraja limebadilika sana.
Limebadilika.
Yaani ni kama story ya binti mrembo ambaye wakati unaishi naye mtaani alikuwa anaonekana ni easy kumpata kwa sababu alikuwa bado thamani yake haijajulikana. Ila alivyoanza tu kutoka hadharani ukaona magari yanayokuja mtaani pale yanapaki nje pale, ukasema hapa mbona sifiki. Lakini watoto wa Uswahilini huwa tunasema bwana liwalo na liwe.
Manake unajua nikwambie kitu kimoja, kuna kijana wangu mmoja nimemsomesha sehemu. Msichana alikuwa akiniona asalamu aleikum, sasa hivi akiona mambo nachoka kabisa.
Mjukuu wa Mwandambo.
Nachoka kabisa.
Kwa hiyo sasa Mayele standard aliyoitengeneza inakufanya ukienda sasa hivi sokoni bila kujalisha fomu aliyokuwa nao mbaya msimu huu ulioisha, Bado utakutana na bonge la upinzani.
Ndio.
Kwa sababu nikwambie tu, wale Ahali msimu huu tu wenyewe ulioisha wamepitia hali ngumu sana, hawakuwa na striker anayeeleweka.
Via Dolorosa.
Wamepitia Via Dolorosa, njia ya mateso kwa Kiitaliano.
Ndio.
Wesam Abu Ali walivyomuuza tu kwenda Marekani baada ya FIFA Club World Cup, Ahali hawakuwahi kurudi wakiwa na striker anayeeleweka. Na ndio maana walianza kujigusagusa kuhusu Mayele. Na inawezekana wakala wa Mayele, Mama Jasmine yule, akawa anasikilizia upepo unakwendaje.
Ndio.
Bahati nzuri timu ambazo huwa zinatazama klasi ya mchezaji huwa hazisiti kumfuata mchezaji hata kama fomu yake iko down.
Ndio.
Yaani wao wataangalia, okay, form si iko vizuri. Form si iko vizuri.
Ndio.
Hata fomu ikitingishika, je, daraja lake lilikuwa bora? Wanaenda kusajili kwa sababu ya lile daraja la ubora.
Hakika.
Si ndio? Lakini
Tunanikumbusha hapo kipindi cha nyuma anakuja Mayele, Makambo akaambua huyu ndio anakuja kwa sababu tayari alishatengeneza daraja lake nyuma huko.
Na waliingia pamoja.
Yes.
Makambo anarudi kutoka Horoya ya Guinea, Mayele anatoka AS Vita Club.
Na wao Yanga walikuwa mchezaji nambari 1 kwenye nafasi alikuwa ni Heritier Makambo.
Uko sahihi kabisa. Tena Mayele ndo alikuwa anakuwa backup.
Hakika.
Makambo mambo yakimwendea vibaya, baadaye ule upepo wa mechi ya kwanza tu tarehe 25 Septemba 2021 ilikuwa ni ngao ya jamii. Pigwa mpira na Diarra, kaua Faridi Musa, kaingia ndani kaseti, Mayele kaweka bao. Pale pale viongozi wakasema msitutanie, huyu tunatakiwa tukae naye vizuri kwenye meza. Kwa hiyo kutokea hapo nafikiri bado Mayele kwangu mimi nachokiamini ana daraja la kucheza kwa misimu mitatu, minne, mitano Afrika, akakufanikiwa kukupatia idadi nzuri ya mabao kwenye shindano lolote la ndani au la nje.
Ndio.
Lakini kesi kubwa inayokuja hapa Tuntu huwa inakuja baada ya yeye kulipandisha daraja lake, gharama zake zinaongezeka.
Ndio.
Signing fee yake sio sawa sana waliompata Yanga kutoka AS Vita Club. Standard ya mshahara wake atakuwa na skeli ya juu. Kwa hiyo vilabu kama kweli vinataka kufanya, ili ufanye mapinduzi kuna kuumia. Ndio mapinduzi popote yakifanyika kuna kumwaga damu. Mapinduzi popote yakifanyika kuna kuharibika kwa miundombinu. Mapinduzi popote yakifanyika kuna kubadilika kwa mentality na maisha yalivyozoeleka. Unaweza kufanya mapinduzi watu wakarudi kwenye system ya saa moja tu tumelala. Lakini ndo tayari mmeshabadilisha mifumo.
Hakika.
Kwa hiyo hata kwenye football ukitaka kutoka stage moja kwenda stage nyingine, kubali kuna gharama mtaziingia ambazo hazitalingana na za awali.
Hakika.
Kwa hiyo katika kuingia gharama kuna kuumia. Ambapo Pyramids wao wanaweza labda wakasema tutalipa kwa mfuko wetu wa shati. Wewe utatakiwa ulipe wa shati, umix na suruali, uende na kwenye kibubu, uende kwenye akaunti, uende na vikoba.
In short, hakiba yote unatakiwa uizoezoe sasa, ukabidhi kama unataka kweli kufanya mabadiliko ya ki football na wachezaji kiujumla katika kikosi chako husika.
Ama uwe na vyanzo vingi sasa vya kuingizia mapato. Sababu nasema maisha yakiwa magumu na tukalia bei zipunguzwe ama gharama zishuke zikashindikana, tunatakiwa tuseme kama gharama zimeshindikana tuongeze vyanzo vya mapato ili tuendane na ule mfumuko. Sasa kinachotokea hapa ni vilabu maybe hawa wawili hawa mapacha kuona namna gani, kwa sababu kesi ya mwisho tu lazima tutatakiwa tusummarize. Je, unahisi kwa hivi sasa sehemu gani zaidi wanaweza wakawa wanahitaji huduma yake kuliko sehemu nyingine?
Sasa swali ni zuri kweli kweli, hata mimi naweza nikalijibu, lakini kwa niaba ya mtazamaji wangu wa JM News TV, mimi nijibu sasa hilo lako.
Hebu wewe niambie. Mimi ndo nataka wewe uniambie. Mimi nimegeuka host. Yaani katika hao wawili, kila ukiangalia idara zao, kila ukiangalia maisha wanaoyapitia msimu huu, unahisi nani ikitokea wanapata huduma ya Fisto wanachukua mapema?
Hebu kameramani nisogezee vizuri kamera, naomba nijibu hilo swali kimaridadi kweli kweli.
Kwa kuchakata.
Nataka nionyeshe, yes, nionyeshe madini yangu namna ninavyochakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Bwana Mwalimu MURO, kikubwa hilo swali naomba nimwachie mtazamaji wa JM News TV alijibu kwenye comment pale.
Naam. Kwa hiyo umeleta masuala ya Havana.
Alijibu pale, akishalijibu sasa tutapita naye kuzichakata zile comment.
Havana unajua ni mji mkuu wa wapi?
Na utambua huo.
Cuba. Umeleta masuala ya vyeti vya Cuba. Haina noma mwana.
Bwana, mimi naomba nikutakie ile tuliache, mtazamaji atapita nalo bwana.
Kwa hiyo tuliache hivyo hivyo. Bwana umetisha kinoma.
Bwana, mimi naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Poa poa.